Zidi kuwa moto mitaa ya Benjamin Mkapa. Sisi tupo hapa tunakuletea zile habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea. Sasa nimekutana na mzee wa mashuka. Huyu ni shabiki wa Young Africa, lakini leo amejitokeza kuja kumuona ndugu yake, mtani wake Simba Sports, namna gani ambavyo anakuja kuzitetea alama tatu hapa katika dimba la nyumbani. Wacha nikukumbushe kwamba PMBet bado hapo na wewe, ni Super Royal Sport ambapo wanakuambia tabiri na ushinde, bashiri michezo yote ambayo unayapata kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini mkeka ambao utatik pale una uwezo moja kwa moja kukupeleka katika leaderboard ambayo inaenda mwishoni kabisa kujishindia gari kale aina ya IST. Ni namna gani ambavyo PMBet wapo na wewe, namna gani ambavyo wanakuhakikishia kuishi kifalme zaidi. Sasa tuzungumze hapa na mzee wa mashuka. Mambo vipi?
Safi safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Baba Rabia TV imeona
Yaani kwanza sisi tunakwambia hivi, simu ziite tukutane kwa Mkapa. Okay.
simu yako ina chaji?
Mdasili. Naambia ndugu yangu.
Saa ngapi?
Oyo.
Mdasili, najua kabisa wewe utafanya jambo kubwa sana kesho.
Kapokea?
Na mimi niongee naye kidogo.
Shetani niko naye, shetani niko naye.
Muulize Mudathiri anafunga afungi.
Ewe PM ananiuliza tunafunga ufungi? Ile pia wale wanaotoa zawadi nyingi sana kwenye betting yao. Anasema anafunga. Anafunga.
Sasa mnamwahidi nini nyinyi mkiwa kama mashabiki wa Yanga? Kesho ni siku yake, lakini pia ni mchezo mkubwa ambao ikiwa kama mna shauku kubwa ya kuvuna ushindi dhidi ya Mamelodi.
Yaani ndio nimuulize hilo swali ni nani? Bwana, sisi tunakuahidi kwamba tutakuwa na simu muda wote, hazitoki masikioni mpaka mpira unaisha dakika 90, na pale utakapofunga goli ndio sasa zitaita mara 800 yote. Yaani hapa, yani nakwambia hapa, shetani ongea naye, maliza naye.
Mdashiri haya.
Nani?
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tawi moja la huku lina hela kishenzi, limekuahidi ng'ombe 10 na milioni 800. Tatu za kwako. Pacome ngapi? Yanga. Yanga. Oh, Mdashiri haya anapiga tatu.
Pacome ngapi?
Wale watu wa Msimbazi. Vile vivi. Ngo usonge sana wapo hapo.
Ngoja.
Wanabomolewa.
Ngoja nani?
Mwambie.
Bwana, ngoja tukate simu. Nimekata.
Mnamsumbua.
Bwana, sasa kwamba kitu kimoja kwamba hapa tulikuwa tunaongea na Mdathili kwamba kesho ni jambo linakuwa ni nzuri kabisa kama kawaida. Leo hii kwa siku ya leo nimekuja kumwangalia mtani anavyomwadhibu Al Ahly, kwa sababu sasa sisi wa Tanzania tumesema kwamba solidarity forever.
Solidarity.
Forever. Kwa hiyo ina maana kwamba mshikamano uendelee. Kwa hiyo ina maana leo tuko kwenye mshikamano. Kwa hiyo ina maana kwamba leo hii kinachotokea leo Al Ahly wataenda kusimulia kwao.
Kwa hiyo upo pamoja na mtani wako siku ya leo na
100% sitoi hata moja hata sekunde. Yaani nasema hivi, Al Ahly wataenda kuhadisia kwao vizuri kwamba Tanzania wameenda kupata kichapo. Ushaelewa? Yaani ina maana kwamba kinachoendelea kwamba hapa mpaka sasa hivi. Unajua sawa kwamba kitu kimoja kwamba unajua bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
sasa
Unajua kuna baadhi ya watu wanataka kuharibu shughuli. Sasa dakika ya mwisho kwa umemwona huyu Al Hilal, Al Hilal, Al Hilal.
Al Hilali, Al Hilali, Al Hilali, Al Hilali.
Al Ahly bwana.
Sisi tuna jambo letu.
Hii tuna jambo letu.
Sisi tuna jambo letu kama nani, tunajuana wenyewe.
Si wenyewe tunajuana.
Kwa hiyo ina maana unasikia sisi, mimi kama mwana Yanga, mimi hii slogan yetu tuko watatu.
Tunajuana. Hii slogan yetu mimi na huyu. Slogan yetu.
Inasemaje? Inasemaje?
Nataka nimpe dongo langu moja.
Inasemaje?
Nataka nimpe dongo langu. Bwana, mashabiki wa Yanga popote mlipo. Hebu sogea kwanza, mimi bosi bwana, usinibane bane, usinibane bane, usinibane bone.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga leo wamekuja kukusupport?
Mashabiki wa Yanga wote.
Simba.
Kumlazi. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga, nataka niwaambie, mkimfunga Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mjukuu wa King Majuto hayati, njoni pale misheni pale kwa Buruda, Mbagala misheni, njoni mnivue nguo. Mimi hapa najiamini kuzungumza hivyo.
Mpira unadunda.
Mimi nawafahamu Mamelodi Sundowns, mimi nimewafuatilia sana, na ikiwa ni klabu bora barani Afrika, na ikiwa ni timu ya rais wa Kafu, hawezi kumfunga. Tutaonana.
Bwana sikiza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Lakini anasema kwamba
Huyu hapa sio mjukuu wa Majuto. Huyu hapa kajipachika tu. Kwa sababu mjukuu wa Majuto ana akili kama hizi.
sawa, mzee wa mashuka, naomba tuzungumzie hili bodi la leo. Simba anaingia dimbani dhidi ya Al Ahly. Ni hatua ya quarter final katika kutafuta kufuka hapa hatua ya robo finali. Unamwambiaje ikiwa mpinzani wako ama mtani wako amerudiana na mpinzani ambaye si muda mrefu ametoka kukutana naye, wana mazoea mazoea?
Mimi naombea kwamba apate ushindi. Yaani mimi kwangu mimi namuombea ashinde. Ila anayeniombea mabaya, yeye aendelee kuniombea mabaya.
Ashinde ngapi? Ashinde ngapi?
Kwa sababu mimi na uhakika kwamba leo Simba anaibuka na ushindi wa kuanzia goli 3, Zingine kama zikiendelea Mwenyezi Mungu atajalia.
Ashinde ngapi?
Kwa sababu gani nimesema hivyo? Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi wana Simba wote wapo katika majonzi. Kuna mashabiki walikuwa wanatoka Mbeya wamepata ajali. Kwa hiyo ina maana sasa inabidi sasa yale majonzi waliokuwa nayo tu yawe ya furaha, yasiwe ya majonzi ya kuendelea. Ushelewa. Kwa hiyo ina maana ile ni nini? Iwe ni ya furaha. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja mimi nachoomba, sisi ni Watanzania. Hapa Simba apepereshi bendera yake, anapeperusha bendera ya Mama Samia. Ushaelewa? Kwa hiyo unapopeperusha bendera ya Mama Samia inabidi sasa uangalie kitu cha Tanzania. Hapa tuongelee Simba, tuongelee Tanzania. Na ndio maana kwamba yale mashindano ambayo yanashiriki vilabu hivi ambao ni Simba na Yanga. Ingekuwa ni kusema kwamba nani, ingesema kwamba kuna Mtibwa, kuna nani. Hapa tunapokuwa tuko na Mtibwa, tuko na nani, hapa inabidi sasa ndo tusemane vibaya. Lakini kwa michezo kama hii inabidi tupeane pongezi ili tuweze kuibuka na ushindi, tuweze kusonga mbele. Wewe unataka kila siku unaitwa Mwakalobo? Huu wimbo tumechoka nao.
Unataka avuke.
Huu wimbo inabidi wauchoke wa kuitwa Mwakalobo.
Wavuke.
Inabidi sasa wavuke hapa. Sasa unapoambiana mabaya, oh si hivi na hivi. Ndio maana nimesema kwamba yule sio mjukuu wa Majuto. Mjukuu wa Majuto mimi namjua. Yule pale kajibambikizia tu. Majuto mimi nilikuwa nakaa naye Tabata.
Baba Rabiat huyu kampa nafasi mnyama mtani leo ashinde hapa katika dimba la Mkapa, wewe unampa nafasi gani?
Nataka niongee kitu. Nataka niongee kwa dua tulizoomba wana Yanga. Simba atapita kwa ajili ya dua za wana Yanga. Yanga subiri kwanza, wasubiri. Na tusubiri kwanza. Subiri basi. Wasubiri. Ahali kashuka. Ahali kama atamfunga Simba, labda atoke hapa aenda Kilimanjaro. Akikuta ule mlima wa Kilimanjaro ni mfupi, Ahali atamfunga Simba.
Kwa hiyo haiwezekani.
Akikuta mlima wa Kilimanjaro ni mrefu Simba, nani Ahali anabomolewa hisi. Hii ni klabu bingwa. Tunatangaza nchi. Ndugu mwandishi wa habari, Tanzania tuna wasanii wa kina Diamond wameimba kutangaza nchi, wameshia kati. Harmonize ameloa, amenyesha, kaishia kati. Tunategemea timu hizi za kutangaza nchi, Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Ndugu mwandishi wa habari, kitu nataka nikiongee. Wana Simba wote mnaonisikia, na wahakikisheni natoa ahadi. Simba mechi mnapiga goli mbili, mkenda kule mnafungwa moja, mnaingia robo, nusu.
Kule wanafunga.
Narudia tena. Naweka ahadi. Naweka ahadi. Naweka ahadi. We mtoto jambo.
Mambo.
Aka katoto kanapenda kuliko babake, kanapenda Simba kuliko babake mzazi. Nataka niweke ahadi. Simba Super Sport. Simba Super Sport. Leo anafunga goli. Asipofunga goli mbili au moja, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani, wanunue ndizi sukari, wanipige mpaka nife kabisa. Na jamhuri singilie. Tulia. Tulia. Narudieni tena, wana Simba sio na pamoja.
Wamekuelewa.
Haiwezekani Ahali aje asurua fajitambe. Hii nguo nyekundu leo, huu ni uzalendo. Simba mnaingia nusu, atake asitake anafungwa.
Shukrani. Asante.
Na mimi nashukuru pia.